E bana, tunakumbuka ile kauli ambayo Mwijaku aliweza kuitoa. Mwijaku bwana, hapo jana katika harakati zake aliweza kukumbana na waandishi wa habari na akaongea mengi, lakini akagusia swala la Zuchu kujifungua. Ingawa Zuchu mwenyewe anasema anakataa kwamba kuna habari zinasemekana amejifungua bila yeye kujua. Sasa Mwijaku bwana ameweza kutoa ile ilikuwa ni exclusive ambapo watu ndio wamejifanya kuuliza maswali mengi kwa Mwijaku. Mwijaku amesema kwamba Zuchu bado hajajifungua lakini ni mjamzito, na Zuchu akijifungua basi anaenda kujifungua mapacha. Sasa hapo kwenye mapacha ndio pamewafanya watu wawe na maswali mengi. Yaani katika mambo yote yaliyoongelewa hapo jana, yale ya Maimartha kutoa taarifa kwamba Zuchu kajifungua, lakini big news exclusive ambayo tumepewa ni hii ya Mwijaku ambapo alisema kwamba Zuchu hajajifungua ila yuko mbioni, na akijifungua basi mtoto ambao Zuchu atatuletea basi ni mapacha. Watu nimeona comment ni nyingi sana kwenye ukurasa wa page ya Mwijaku wakiuliza ana ushahidi ni kweli yale ambayo alisemwa? Mwijaku bwana ameweza kuwachanganya vichwa haswa wale team Zuchu kwamba Zuchu bado hajajifungua lakini yupo mbioni na akijifungua basi ataleta mapacha. Just imagine ni haya ambayo Mwijaku anayaongea, alafu Zuchu kweli akaja akazaa, Mungu akamjalia akazaa mapacha. Yaani atakuwa amepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Just imagine. Kwa sababu ndoto ya Diamond ni kuwa na watoto sita. Na ukimwangalia Diamond sasa hivi ana watoto kama wanne. Je, Zuchu hichi ambacho Mwijaku anachokisema kwamba Zuchu atajifungua watoto mapacha. Just imagine zile dream za Diamond kupata watoto sita basi huenda zikakamilika, akabakiwa na mmoja tu kukamilisha kuwa sita. Sasa Mwijaku bwana ameweza kupasua yai pale mbele ya watu na watu maswali yakawa ni mengi, wanauliza kwamba Mwijaku ni kweli Zuchu ataenda kujifungua mapacha? Yeah. Bana, subscribe katika YouTube channel yetu ili kwanza kupata taarifa zote za kiburudani.